Hatimaye tunazidi kusonga mbele mzee mkubwa, tukizidi kupiga mwendo hatari. Baada ya episode ya 29 30 tunaiunganisha kama ilivyo ada. Ni kwenda kujua mengi zaidi ambayo yanazidi kujiri, yanazidi kuendelea katika shika shika hii ndani ya kigongo bomba kabisa ambacho kinaitwa My Father is a Hero. Baba yangu ni shujaa. Hatimaye ni episode ya 30 kizidi kusonga mbele zaidi, sambamba kabisa na kampuni mama The Next Level Burudani, ikiwa inazidi kuleta sauti ile ile ya DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Sambamba nawe ni kombe ushirikiano sasa kwenda kujua machafuko, mabaraa, furaha nzito na ya kufurahisha katika sehemu ya 30. Nini zaidi? Binti amekamatwa, nani atamtoa pale? Ni hatari mno katika upande wa binti, na binti sasa amepata nafasi ya kuwa kiongozi mkubwa sana katika jopo ambalo babake mzazi aliliacha. Unadhani wale wote watamwacha binti aendelee kunyanyasika katika jopo la Japani? Sio rahisi, bora wote wafe. Siwezi jua mengi sana, mimi niseme tu kwamba episode ya 30 kwa sababu iko pembeni yangu hapa. Sasa nileta kwa ajili yako, twende wote tukashuhudie. Haya haya, hii hapa inakuja kama ifuatavyo. Wait a minute. Episode 29 ndio mwisho wake hapo. Sasa episode 30 tunaiunganisha. Jamaa anaruhusu madokta wake waweze kufanya jaribio juu ya sumu hiyo, lakini anatoa maagizo, hakikisha sumu hii imzime kwa dakika sekunde. Ngoma zikaruhusiwa mzee, zikaanza kutiririka, maskini wa Mungu, pale hewa haipiti.
点，这是
Naambia unaona wewe hesabu sekunde kama hata dakika 2 zitapita.
让人不知不觉的中毒。
Ni sumu moja hatari mno kweli.
这竟然是一种
Ni kama sekunde 5 tu tunamwona binti Cheya anadondoka chini mzee. Jamaa anasema ni bomba sana, hii ni poa, inafaa. Sasa julikani binti kazimwa tu au ndo kwanza kapoteza maisha, tutafahamu. Asubuhi kumepambazuka. Sasa Mary Chango alikuwa hapa anachora jinsi ambavyo lile jengo lilivyo. Ni mtaalamu sana kuchora ramani. Kwa hiyo inatengenezwa ramani nzuri itakavyoweza kuwasaidia kwenda kumuokoa binti.
地图画的就是
Ana wengi, lakini mtu mmoja mzuri sana, ni mbunifu, ni mchoraji wa ramani. Watu wote wamekaa wametulizana na kumsikilizia.
要不我再去打探一下吧。
Lile jengo analitambua vizuri sana Mary Changoni kwa sababu baba yake Bwana Mr ambaye wanamuita Chuira anaifahamu sana ile jengo kwa sababu baba yake alikuwa ni mmoja kati ya watu walikuwa wanafanya kazi kama viongozi wa Kichina, na hilo eneo ndio lilikuwa makao makuu ya Wachina.
不如让俺
Kwa hiyo yeye mara nyingi alikuwepo katika ile eneo. Kwa hiyo hakuna sehemu asiyoijua. Usiku ulipofika, ilibidi kwenda kufanya uchunguzi kwanza. Yule kibonge ya kiduku ndogo aliweza kumtumia nyani wake. Nyani inatakiwa alete taarifa kama binti yupo hai au binti amekufa au hayupo ama yupo. Nyani alipewa signal moja bomba tu na aliagizwa sasa ananyemelea mazingira, hakikisha kwamba anakwenda kufahamu binti yupo sehemu gani. Kweli binti maskini wa Mungu, sio kwamba alipoteza maisha kupitia ile sumu, ilikuwa ni gesi yenye kumzima tu. Kweli alikuwa amepoteza fahamu usiku akiwa ametupwa pale katika ile eneo ndani ya jengo fulani akiwa amefungiwa. Ulinzi ulizidi kuimarishwa. Nyani alipita kimya kimya na kwambia sasa dhidi kupita kutafuta ile harufu ya binti wapi alipo. Nyani sio taratibu huyu. Jamaa anahisi kama vile kuna watu wanapita pita lakini haoni kitu. Nyani huyo paka alipokuwa binti ambaye wanamuita Cheya. Baada ya kumkuta binti, nyani huyo alitafuta sasa kitu cha kuweza kwenda kuwaoneshea. Kuna kitu ambacho anaamua kukichukua kwa binti huyu. Na baada ya kuweza kukichukua sasa ni ishara tosha kuweza kufahamisha kuwa binti yupo. Nyani anaamua kuteleza. Jamaa amesubiri tu ujumbe. Mara akafika.
哎，他耳朵，哎，是师姐的头。
Kweli kuna kitu ambacho kililetwa. Ni kitu ambacho huwa kipo katika mwili wa binti katika mavazi yake muda wote.
咱俩
Akasema basi uhakika binti yupo.
全是日本的机关，进去。
Sasa tutawezaje kufahamu hicho chumba? Akasema usijali, yani huyu kama mission tutaikamilisha kuja kuvamia, atatupeleka moja kwa moja katika hicho chumba, usio na wasiwasi. Da, huyu nyani ana uwezo wa ajabu, huwezi amini. Basi mission ya upelelezi ikawa imekamilika na sasa wanarudi kwa ajili ya kuweza kujiandaa kama ifuatavyo.
你们几个奔这边来。好嘞，好嘞，哎，把酒往那边放。来，
Hapa alikuwepo kijana ambaye sasa yeye muda si mrefu amemaliza kumkosa Kiongozi wake ambaye anamuita Mengyu alikuwepo hapa, ni mtu ambaye anahusika sana na pombe zenye gesi kali, yani pombe kali kali zile.
方七8.9，这老爷子，
Mzee mkubwa ambaye wanamuita Simisao au Konkoe alimfuata kijana anamwambia kwamba anahitaji pombe kali kabisa ambayo inaweza ikanisaidia. Ambaye ina wasiwasi, kila kitu utakipata hapa. Akaenda sasa kwenda kupimiwa pombe anayohitaji, na ikaanza kuchanganywa pombe hii ya inachanganywa katika pombe aina mbalimbali, ili mradi tu ije tengeneze mbonge ya gesi. Ina maana kwamba inaweza ikatengeneza moto au mlipuko mkubwa.
哎，这咋喝上了？
Yes. Baba vipi, mbona kunywa kitu? Anasema ise, kitu ni kali, ni hatari.
行了，
Wakati mipango ilizidi kutengenezwa,
行了。
Kiduku ndefu ileta kamba hiyo ambayo tayari nayo pia ipo katika mission ya kuweza kusaidia. Utaona kazi yake baadaye. Usiku hatimaye uliingia. Baba zako wameshatengeneza mabomu ya wanasema mabomu ya kisayansi ya kwao ama ya kienyeji yatakaweza kuwasaidia waweza kutengeneza kwa mixing ya pombe yenye ukali wa hatari. Maana mambo kama hayo. Sasa usiku huo ilibidi jopo lote la wanamichezo hawa, wanaharakati hawa waweze kuondoka wote kwenda katika hiyo himaya.
狗啊，
Yaani wako furu mkoba, amenyanyuka na kijiji chote kwenda kumtafuta binti, ikiwezekana kumuokoa kama itawezekana.
还不够添乱。
Wanamtumia sana Mere Changu kwa sababu yeye ni mzoefu katika hili eneo. Anaomba amfuate yeye, maana atapitisha njia nzuri. Lakini sasa kibaya, hapa ndani kuna mitego, mitego ambayo Mere Chango hajui mitego sehemu gani, ila anayefahamu mitego iko sehemu gani ni kijana ambaye wanamuita Simisao.
在外面行吗？
Ikabidi sasa wagawanyike pande zote mbili, wasifatane fatane.
凤姑出来，全指望你。
Jamaa kawapa hakika kwamba jaribuni kuwa makini, wengine watabaki hapa na wengine tutaondoka nao ili kusudi tuweze kukamilisha misheni hii kwa wakati mwafaka.
干嘛？大耳朵，
Swala ni moja tu, kumuokoa binti. Watu walianza kupaa hapo juu na kuambia kuvuka hiyo ngome ya Mjapani. Yes, wanazama ndani wakitumia vision za ule nyani. Yeye ndiye anaweza kujua wapi aliko binti kwa wakati huo.
大耳朵好样的，回去吧。在里面呢。
风姑，风姑，你跳，快！
Sasa bahati mbaya akajikuta wamegonga alarm ya hatari. Ndio kwanza Mjapani akasanda amevamiwa. Taarifa zikaletwa. Kajikuta moja kwa moja ametaishishwa mzee mkubwa, maana wanamuita Simisao, lakini Mjapani atakuwa amekosea njia. Shuhudia kazi. Alarm ya hatari ishasikia, kwa hiyo watu wote wanakuja.
出不去了。
Tayari binti kweli wanaye. Sasa kumtoa hawezi kutumia njia za kawaida. Lazima zitumike shortcut way.
包围他们，找活的。哎，
Njia za mkato ambazo ni ngumu kweli kweli. Anamwambia sikilizeni. Nyie mtaondoka na huyo binti. Alafu mimi mtaniachie kazi kwa hapa hivi. Jamaa anasema hawa watu wako hapo ndani. Sasa ni kubomoa ule mlango. Jamaa katio mlangoni hapo akaanza kuwapunguza kazi kutumia vile visu. Wakati huo wengine wamesubiri kumpokea binti kama itawezekana kumuondoa. Jamaa anasema bomoeni wa mlango. Sasa binti alikuwa amepewa kazi ya kulipua. Piga kule juu ya nyumba mzee, na ile mibomu ambayo imetengenezwa kwa pombe ile kali.
不理他们。
Sikilizeni.
大耳朵，
Hakikisheni mnatawanyika. Obangwa anasema hivyo. Huko wazee wanazidi kuachia bomu. Wakati sasa lango linabomolewa na hapo ndani limeshikiliwa na mzee mkubwa ambaye wanamuita Simisao.
大师兄，
Anasema jamani, mpitisheni hapa eti.
包二丫，去啊！
Haya, tumuondoe tumpitishe hapa. Wakati huo lango linabomolewa, jamaa yako ndo kashika peke yake alivyo na nguvu za ajabu. Simisao au Konkoe. Ha. Sasa binti kafungwa kamba mzee. Anahitaji kupitishwa hapo. Kumbuka tu bado amezima binti, hali yake bado sio nzuri. Jamaa kaachia mlango afu kaweka kaa pembeni. Sasa anawahimili wote, kijiji chote akiwemo Bango, akamkutanisha. Tupia swali, wanazikataa mzee. Hello, ni kimbembe jo. Jamaa baada hapo anataka kusepa. Jamaa huyo, kamata huyo. Pitia huku. Sasa Jamaa anataka kutoka, si misao na jopo la wanamichezo hao wote.
好，师姐，来。
Binti bado amezima mzee. Sasa mzee wa kiduku ndefu anaamua moja kwa moja kumbeba binti mgongoni. Kumbuka bado wako juu ya paa nyumba hii. Unadhani watatoka vipi? Tuende pamoja kushuhudia. Ni episode ya 30 ikizidi kusonga mbele.
大宝，哎，
Wanasema tutamshusha vipi? Wengine walikuwa wamebaki chini akiwemo mzee mkubwa mbele changu. Sasa inabidi binti ateremshwe kupitia kamba kama kawaida. Kumbuka ajitambue bado amezima. Yes, mambo yanakuwa namna hii. Hii babako kamdaka binti. Hawa wanashuka kiuwezo zaidi.
大宝，快带你师傅走。
Sasa safari ni kuweza kuondoka muda huu. Hawajakaa sana nataka kuondoka. Jopo la watu kadhaa likazuia. Si misao Songwa pamoja na baba ya kiduku ndefu mzee. Angalia shughuli yao jinsi ilivyokuwa machafuko baba. Mjapani lazima akae sawa pamoja na kuwa na swali. Mara kukatokea mashambulizi. Mtu anatumia pipe. Unasema nani huyu? Hawajajua. Kuna mtu mmoja akatoa shambulizi kupitia pipe. Yaani katoa msaada dhidi ya hawa China. Haijajulikana ni nani. Lakini hatimaye wanafanikiwa kumleta binti hadi nyumbani.
行，
Zoezi lao la kunusuru au la kuweza kumuokoa limewezekana. Sasa unataka kujua ni mzima au vipi?
哎呀，水早就烧好了。
Binti anamwambia ni mzima bwana.
出去，
Pisheni hapa mpe wewe nitamsaidia.
出去，出去。
Wenye pua ndefu.
不是男。
Toke. Na wewe pisha hapa. Na mimi sina kusaidia. Ondoka huko.
那行，我在门口守着。
Cheya, basi nyanyuka basi.
哎，你不是男的呀？
Oya. Tuondoke huku bwana. Binti anabaki peke yake hapa ndani kuweza kumwangalia binti kuhakikisha kwamba anamrudisha katika hali nzuri. Yes. Ula usiku huo Mjapani hakukubali. Yaliamrishwa majeshi ya watu wengi mno. Sasa ni varangati la hatari, ni msako usiokuwa kawaida. Lakini muda huo si misao sambamba kabisa inasoma walikuwa bado hawajaondoka maeneo yale. Bado anajiuliza ni nani ambaye amejaribu kuwasaidia. Maana kuna mashambulizi yametoka pande fulani haijajulikana yametoka wapi. Na Wachina hawa wao hawajawahi kumiliki bastola. Kunaonekana kuna watu wawili wanapigiwa mruzi. Yaani wanapigia mruzi wa vijana. Yaani wanawaita, wanaambia waende wawafuate walipo. Nani huyu? Hawajajua ni nani. Hello. Hello. Jamii ikabidi wakubaliane tu kuwafuata. Ni mtu tatu. Songwa. Yes, si misao sambamba kabisa, mzee mkubwa kiduku ndefu.
现在大搜索，跟我们走吧。
Walipofikia akamwambia msijali. Sisi ni pamoja na nyie. Tumeamua kuwasaidia. Tuondokeni, usalama kwa sasa upo. Sasa wanaamua kuwatoa hapo. Ni mtu mbili pale zimekuja kuwasaidia wale watu. Bado hawajajua ni akina nani hawa ambao wameamua kuwasaidia. Twende tukajue mbele ya safari.
泥鳅，你带客人先进屋，我去瞧一眼凤姑去。
哎，好，
好，
请。师傅，你们回来了啊？凤姑咋样？挺好的。哎，你不能进啊！干啥呀？什么干啥？
Sasa mzee mkubwa ambaye wanamuita Mary Chango Songwa anataka kujua hali ya binti ikoje.
身子呢？
Anambia aise binti huko anatibiwa, lakini imeonekana kwamba asiende mtu yeyote kwenda kumwangalia kwa sasa. Jamaa kakaa mlangoni anaweka ulinzi. Mzee mkubwa Mary Chango kamwambia Songwa hakuna kuingia hapa ndani, lazima tuweke ulinzi.
都回来了。
Sasa si sawa anafika. Mzee kiduku ndefu inafika, lakini sasa vile vile kunaonekana kuna ujio wa watu wawili ambao ni wageni kabisa katika jopo la wanaharakati hao. Lakini ndio wale walioweza kuwasaidia. Hawajawafahamu kiundani akina nani. Sasa ni muda wa kukaa na kuwakaribisha ili kujuana. Yes.
战海，龙战，
Cha ajabu, jamaa akamuita Konka, hey.
叫龙镇海啊！
Wewe unamjua vipi huyu? Anasema hata mimi nakufahamu, mbona wewe?
你
Eti?
Sasa Simisawa akataka kujua huyu jamaa nani kwa nani? Jamaa akatoa kofia. Ho. Hello. Nani?
叔，
Huyu anaitwa Sungsu.
国师叔。
Huyu ndo Sungsu tulikuwa tunajaribu kumfikiria kwa muda mrefu, kiongozi wetu huyu mwingine.
刚才我在院里，
Ananiambia ni muda mrefu sana nimewatafuteni.
想就是，
Nimehangaika muda mwingi sana. Na leo hatimaye nimebahatika kuwapata. Kwa kweli ni furaha kubwa sana.
原来是
Ni mtu mmoja anaitwa Sungsu, kiongozi ambaye alikuwa anasubiriwa kwa muda mrefu sana. Walikuwa wafahamu yupo wapi, maana alipotea ghafla tu.
大宝不让进，说风。
Sasa alikuja kuzileta taarifa kwamba hali ya binti sio nzuri kweli hapo ndani, hajitambui mpaka sasa.
这不就刚才就在。
Lakini Simisawa ilibidi amtambulishe ambaye kwamba huyu ni mtu anaitwa Sungsu. Ni kiongozi wetu ambaye atakaweza kutusaidia kwa sasa, ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa muda mrefu zaidi. Yani mdogo wake na babake binti ambaye wanamuita Chenya.
师叔，
Sasa ilikuwa ni furaha nyingine kubwa kumpata kiongozi katika jopo lao.
怎么样？蚊子咬了一口。
Anasema kiukweli ilikuwa ni jambo la furaha sana kuweza kuona. Karibu mheshimiwa. I say. Ndio yule mwanaharakati nilikwambia tutaweza kumfahamu. Yuko na kijana wake mmoja ni bodyguard. Kijana mmoja ambaye anapiga ngumi misili ya feni inavyokata upepo. Ha. Akataka kujua ni nani?
不是华勇班的
Akamwambia ni kijana wangu wa karibu sana, anamuita Solai.
啊，真有这么巧的事儿啊！
Solai anasema kwa kweli nimeshukuru sana, nimefurahi kuweza kuwatambua ndugu zanguni.
哎，刘奎，
Sasa akamuuliza kijana Konkai, nataka kujua babake na binti Cheya ambaye ni kakangu yuko wapi? Ilikuwa ni jambo lingine.
师傅
Anasema bahati mbaya mtu kakako alikufa. Nini?
得的什么病？
Unasemaje?
没有，
Amini. Taarifa zinatoka kwa Songoa.
是日本鬼子，
Hii yote ni kwa sababu ya Wajapani watufanya sisi tusipumue.
是为了给师
Watu hawa walituvamia katika michezo na kusababisha kifo kikubwa sana kwa mheshimiwa.
没事啊。
Unaongea kitu gani wewe?
不，仙人铺
Usitake niamini vitu kama hivyo. Simi sawa Konkaa akaingilia.
就
Akamwambia mheshimiwa, ukweli ndio huo. Mheshimiwa alishatutoka na baada ya kifo chake kutokea, tumewapoteza watu kadhaa akiwepo Meng Yu. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi na sisi ndio tuliweza kubaki. Ilikuwa ni pigo nyingine maskini ya Mungu kwa mheshimiwa ambaye wanamuita Sung Su. Haamini kama kaka yake alishapoteza maisha, kumbe kwa muda mrefu tu. Kweli alishua pozi, alichoka mwili na roho.
二丫，
Sasa wakati huo binti ajaribu kumpa matibabu mwenzake huku, lakini kulisikika kuna watu wanagonga mlango, akawaruhusu waingie. Alikuwa ni Mr. Sung Su, leo anakuja kumuona binti yake. Yaani Mr. Sung Su, huyu Chengya itabidi amuite baba mdogo. Kwa ni mwanae pia. Anakuja kuona hali ya binti yake ni mbaya sana. Mr. Chengya yuko serious, hakuna anachokijibu. Hali mbaya kwa binti. Da, inamuumiza sana kusikia kaka kafa, afu kamwacha binti peke yake hapa.
这怎么回事？
Anasema nimeumia sana.
石井害的。
Anasema ndivyo ilivyo mheshimiwa, lakini hatuna jinsi. Ni pigo kubwa sana kwa mzee mkubwa bwana Mr. Sung Su.
最小的那个小叔。
小叔，
Sasa binti moja akauliza ni nani? Akamwambia huyu ni Sung Su, babake mdogo na huyu binti Chengya.
师姑，你是说
Eti Shoya, vipi hali ya huyu binti inaendeleaje?
对，你应该叫
Mimi Chengya anataka tu kujua hali ya binti.
师爷在上，受徒
Heshima yako mkuu, sikuwa na kutambua ni nani. Sasa jamaa anatoa heshima kwa sababu anafahamu kabisa yeye maisha yake yote anampenda binti anaitwa Chengya. Kwa hiyo anapaswa kumheshimu sana babake mdogo ambaye naye anaweza kumuita kama mkwe yake kwa baadaye.
又叫了吗？
他爹是汉奸。
你怎么又来了？
Sasa wakati anajaribu kutoa heshima, kibonge mzee wa nyani akamwambia wewe mbona unatoa heshima kubwa hivyo vipi, mbona sikuelewi? Hata kuletea habari za kitoto.
是，
Asimuoni kama mkwe wangu, kwa lazima niweze kumheshimu.
你是
Baada hapo Song'wa akasema tupo katika jambo kubwa sana la masikitiko.
这院就是他家的。
Lakini binti akamwambia hapana, hali ya binti muda sipo inatarejea katika hali yake, kwa hiyo mimi niondoe wasiwasi tu, mambo yatakuwa sawa. Una maana atakuwa vizuri?
二丫？
Sungsu anauliza.
老盛家的二丫头。
哦，嗨，
Ikabidi wamuondoe wasiwasi kwamba binti huyu atakuwa vizuri na ataamka tu na mambo atakuwa sawa.
我是小。
Ilikuwa ni jambo kidogo la furaha na amani kuonekana kwamba binti atakuwa fresh na atanyanyuka salama.
那个时候你就
Sasa Sungsu bidi ya 12 apate furaha kidogo.
啊，
我记得
Sungu anamwambia, kwa kweli ujio wako tumeupenda na imani tutaweza kukamilisha mambo yetu ambayo sasa bado yupo katika wakati mgumu, kwa maana tumempata mtu ambaye atatuongoza na atatupa amri ya kufanya kile ambacho kitakuwa ni sahihi zaidi.
定来了。
走吧。
Ni ujio mpya kabisa wa mzee mkubwa anamuita Sung Su pamoja na mlinzi wake wa karibu mwadilifu anamuita Sorai. Ni kijana mmoja hatari sana, anaambiwa ni chuma nyingine ile.
在北毕业之后呢，到了一家报馆做事。东北三省沦陷以后，由于报
Hatimaye sasa baada ya amri ilibidi likaweke baraza la muda mfupi, wakaendelea kukaa na kujadili nini cha kufanya. Hali kadhalika watu wengine wakaendelea kupata matibabu kutokana na maumivu mazito majeraha waliweza kuyapata pale wakati wakiwa katika shirika la kuweza kumuokoa binti Chenya.
革命可不是你说的这个意思，革命是团结一切可以团结的力量，侵略赶出咱们
Mr. Sung Su Anyoka anasema anashukuruni sana kwa kuweza kuona ni watu ambao wanajaribu kuonyesha ushirikiano mkubwa. Naonekana kabisa kwamba hatuwezi kushindwa. Na uwepo wangu na waahidini kwamba mambo yote yatakwenda kuwa sahihi.
是为了
管他革不革命的，那只要是杀鬼子，准没错。
Anasema lakini kwa nguvu iliyopo pia tutakuamini na imani tutafanikiwa kupitia hilo.
要进得大，
Si misao. Yeye ni kimya kabisa.
我不
Yeye anasikiliza mipango yote inazidi kupangwa.
办一个。哎，
Sasa jamaa wako anajitonesha katika jeraha lake lile.
是对的。盲目的牺牲，这就是错的。
Lakini anasema kwamba Mr.
是真
Sungsu, nimepata taarifa kuna kijana mmoja tu ambaye anatakiwa kupewa pongezi na kuna baadhi ya vitu amekabidhiwa. Si misao. Anasema ni kweli. Kuna mambo mengi sana ambayo tayari mimi nilikabidhiwa na Mr. Mengyu alipopoteza maisha.
投入到抗战。
Mr. Sungsu anamwambia kwa kuwa unafahamu mimi sitoweza kuviomba vitu hivyo, endelea kubaki navyo na vihifadhi. Sasa anazidi kuaminiwa kijana si misao, pamoja na kuonekana kiongozi bwana Sungsu, yeye amedai hata hatahitaji akabidhiwe chochote kile kwa sasa, bali vitaendelea kulindwa na si misao au bwana Kunkoe. Yes, hatuwezi kujua zaidi ni yapi yatakaweza kuendelea, lakini ukweli ni kwamba jopo la Wachina sasa limekamilika kuweza kumpata kiongozi mmoja mzuri na ni mzoefu katika mambo ya vita, wanamuita Sun Tzu, na taratibu zilizopo ni kuweza kuandaa jeshi la hama komunisti litengenezwe kwa ajili ya kuweza kumtengeneza Mjapani na kumuondoa ama kumfurusha katika ardhi yao. Je, wataweza? Ni maswali yasiyokuwa na majibu katika episode ya 30, lakini 31 ni kusina majibu yote. Sambamba kabisa ndani ya The Next Level Burudani. Hii ni sauti ya mwamba DJ Shizzoh, the Prince of from Tham Ronaldo, Ima the Boy. Nasema bye bye katika episode ya 10. Episode ya 30 tunaiacha hivi, lakini 31 usikose kuitafuta kupitia Miss King, itakusii mambo mengi sana ambayo yamejificha kwenda kujua Mjapani atafanya nini. Mchina ndio hivyo kashaanza taratibu ya kuandaa jeshi kwa kimya kimya na kumfurusha Mjapani. Hello, ni 0752671467 0677850535. Piga kwa DJ Shizzoh basi kwa ushauri na mambo mengine kiburudani zaidi. Niseme bye bye, nikutakia mapumziko mema, ila usikose episode ya 31, maana utakuwa umekosa vitu vizuri na muhimu na vitamu ndani ya picha ambayo inaitwa My Father is Hero. Bye bye.